Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Na taarifa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF linapenda kutoa ufafanuzi wa kikosi kilichotangazwa leo na kocha wa Taifa Stars Kim Poulsen. Kocha Poulsen ametangaza kikosi cha wachezaji 27 watakaoingia kambini Juni 5 mwaka 2021. Kwa bahati mbaya, katika kikosi kilichotolewa hapo mwanzo katika maandishi kimeonyesha mchezaji Hassan Dilunga ameitwa ikiwa ni makosa ya kiuandishi. Dilunga hajajumuishwa kwenye kikosi kama video inavyomuonesha kocha akitaja kikosi. Vile vile mchezaji Mudathir Yahaya ambaye ameitwa hakuonekana kwenye kikosi cha awali. Tunaomba radhi kwa usumbufu ulijitokeza. Taarifa hii imetoka kwa ofisa habari na mawasiliano TFF Clifford Mario Ndimbo, Mei 28 mwaka 2021. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.